Jembe Habari.
Habari za wakati huu msikilizaji wa Jembe FM na mtazamaji Barmedas TV, karibu sana katika Jembe Habari. Mimi ni Harith Jaha na kwanza muhtasari. Watu 7 wameripotiwa kupoteza maisha kwa kufunikwa na kifusi cha udongo katika machimbo madogo ya dhahabu yaliyopo katika kijiji cha Nyangarata, kata ya Lunguya, wilayani Kahama, mkoani Shinyanga. Huduma katika nyumba za kuhifadhia wazee nchini bado zinaonekana kuwa na changamoto kubwa kutokana na baadhi ya huduma kuonekana kusuasua. Na wapiganaji wa Houthi nchini Yemen wamethibitisha kujitolea kwao kuingia katika mkono wa mpango wa amani uliopendekezwa na Umoja wa Mataifa. Watu 7 wameripotiwa kupoteza maisha kwa kufunikwa na kifusi cha
Wa huduma za matibabu umekuwa wa shida kutokana na nesi aliyekuwa akiwahudumia kustaafu bila serikali kuweka nesi mwingine wa kuwasaidia. Kwa nyakati tofauti, wazee hao akiwemo Veronica Ramadhani, Melania Piusi na Musa Shabani wamesema.
Hakuna huduma yoyote ile. Usafiri hatuna, tunaumwa, nesi alisha staafu hayupo, hamna dawa. Kwa hiyo singekuwa shirika la Joy kwa kweli tulikuwa tumeshaisha. Serikali labda mimi naiambia kwamba iweze kutukumbuka kama zamani ilivyokuwa inatuhudumia.
Kwa kweli walemavu ni wengi wasiojiweza kutoka, lakini masaidizi yamekuwa ni machache. Ebo nenda mkaangalie huyo mama yuko huko ndani, kwa sababu ule mama anayetusaidia saa ingine labda anachoka kuwawezesha watu, wamekuwa wengi.
Tunapata dawa, naweza kusema kama dawa tatu mkitusaidia vile vile kuna baraka. Brufeni, paracetamol na Piriton mara nyingi hapo naweza kupata hata sasa hivi 10, tuna mafua sana. Hizo dawa tatu tunaomba kutusaidia.
Naye mtumishi wa kituo hicho kilichoanzishwa mwaka 1985 chenye wazee 50, Juma Kaloya amesema.
Tuna uhaba wa chakula sana. Pia changamoto ya pili, tuna matatizo ya watumishi. Watumishi wako watatu, mpishi mmoja na walinzi wawili. Walinzi hao wanafanya kazi kituo moja hapa na mwingine ofisini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba serikali ijaribu kuangalia kwamba iboresheje masuala ya watumishi wa hapa kambini. Changamoto ya tatu, hatuna nesi. Hata mzee anapougua tunashindwa kabisa jinsi ya kumpeleka. Pamoja na hayo, hata kama pakipatikana maafa ya hapa kambini, hatuna usafiri wa aina yoyote, wala hatuna jeneza, wala hatuna sanda. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba serikali ijaribu kuangalia.
Hata hivyo, wazee hao wamelishukuru shirika la Joy in the Harvest ambalo kwa sehemu kubwa limekuwa likiwasaidia katika masuala ya chakula na afya na kuwaomba watu na mashirika mengine kujitokeza ili kuwasaidia. Nikiripoti Jembe Habari kutoka Kigoma, ni Emmanuel Seni wa Jembe FM Radio.
Taarifa ya kwake Emmanuel Seni kutoka huko mkoani Kigoma kuhusiana na huduma za wazee. Katibu tawala mkoa wa Mwanza Dr. Faisal Isa amesema umaskini unachangia kwa kiwango kikubwa Wanawake kupoteza maisha kutokana na ugonjwa nchini wametakiwa kutokubali kutumika na wanasiasa katika mambo yanayoweza kuhatarisha amani ya nchi. Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wakizungumza na Jembe Habari wamesema kumekuwa na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakiwashawishi vijana kujiingiza katika vurugu za kisiasa, jambo ambalo ni hatari kwa amani. Wameongeza kuna haja kwa vijana kuwa mstari wa mbele kulinda utulivu uliopo hapa nchini.
Tunaomba vijana tusitumike na wanasiasa kwa vitendo vya uvunjifu vya amani. Tunaomba tuweze kuwa na amani yetu kama siku zote na tuweze kukubaliana na matokeo ya chama chochote kitakoweza kushinda. Mwisho kabisa tupige kura, tupendane, Tanzania kwanza.
Tuko kwenye wakati mgumu, sababu tumeona sehemu mbalimbali kuna watu wamekumbwa wakakosa pa kuishi, kama Burundi uchaguzi umetokea tumeona. Sasa mimi nilichokuwa na si kitu cha kwanza, iwe CCM, iwe NCCR, iwe NLD, no, iwe CUF, iwe Chadema, tunachotaka tupige kula na tukumbuke tutakapotoka hapo tuangalie upande wa kazi tutaendaje.
Hichi ni kinyang'anyiro, haijalishi wewe ni ACT, CCM au wapi. Ushindi utakapopatikana kama ni Chadema, CCM, turudi tukae kwa utulivu, haina haja ya kuendelea kuwa na bifu nini, au sio bwana?
Mbali na hivyo, amesema kuna haja kwa viongozi watakaoshinda katika uchaguzi huu kutoa kipaumbele katika huduma za afya pamoja na elimu, hasa katika maeneo ya vijijini.
Nachoomba tu labda wajaribu kwenda vijijini, maana kule ndo bado kidogo, yani kuna ule ukakasi yani wa maendeleo na watu hawajajitambua.
Tunahitaji huduma bora, afya bora, elimu bora. Ukiwa huna elimu huwezi kufanya kitu chochote.
Vitu vipungue bei, unafuu wa vitu uwepo, sio kila siku tunaishi maisha magumu, sukari tunapandishiwa, mafuta na nauli.
Unaendelea kusikiliza Jembe Habari kutoka hapa Jembe FM, lakini pia unaitazama moja kwa moja kupitia Barmedas TV. Mimi ni Harith Jaha.
Habari za kimataifa.
Katika habari za kimataifa, tukianzia nchini kama mapigano nchini Syria wanafika kutoka Barmedas TV.